Bungeni leo.
Ya ofisi yake kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Na katika hotuba yake iliyochukua masaa mawili imeonyesha wazi kuwa serikali inaendelea kujitahidi kutekeleza miradi ya kimkakati, ambapo kwa sasa miradi hiyo ipo katika hatua nzuri za utekelezaji.
Ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa kilomita 1219. Serikali yetu imeendelea kutoa fedha za utekelezaji wa mradi huu ambapo jumla shilingi trilioni 10.69 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa. Ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 98.84. Ujenzi wa kipande cha Morogoro Makutopora kilomita 422 umefikia asilimia 96.35. Kipande cha Mwanza mpaka Isaka kilomita 341 umefikia asilimia 52.69. Ujenzi wa Makutopora mpaka Tabora kilomita 371 umefikia asilimia 13.86. Ujenzi wa Tabora Isaka kilomita 165 umefikia asilimia 5.38 na ujenzi wa Tabora Kigoma kilomita 506 umefikia asilimia 1.81. Kama nyote mlivyoshuhudia majaribio ya treni hiyo ya mwendokasi yaliyofanyika kwa mafanikio makubwa mwezi Februari mwaka huu, ni matarajio yetu kuwa huduma ya usafiri na usafirishaji itaanza ifikapo Julai 2024 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma. Reli hiyo ya kisasa itapoanza kufanya kazi itarahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa baina ya bandari ya Dar es Salaam na sehemu za ndani ya nje ya nchi.
Pia akagusia kidogo kuhusu mfumuko wa bei ambao kwa sasa umepungua na kufikia asilimia 3.2.
Katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2023, wastani wa mfumuko wa bei umepungua na kufikia asilimia 3.2 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2022. Kiwango hicho kipo ndani ya lengo la nchi la wastani wa asilimia 3 hadi 5. Kupungua kwa kiwango cha mfumuko wa bei nchini kimechangiwa na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na bajeti pamoja na upatikana wa chakula katika masoko ya ndani.
Lakini hakusahau kugusia suala la makusanyo ya mapato.
Nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kuwa wanatoa risiti halali za kielektroniki za mauzo ya bidhaa zao na huduma wanayoitoa. Vile vile niwakumbushe wananchi wote kudai risiti halali za kielektroniki kila wanapofanya ununuzi wa bidhaa na huduma ili kudhibiti upotevu wa mapato na hivyo kuimarisha uwezo wa serikali katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi ikiwemo maji, elimu na afya.
Je, vipaumbele vya ofisi ya waziri mkuu ni nini kwa mwaka wa fedha 2024/2025? Huyo hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatoa ufafanuzi.
Katika mwaka wa fedha 2024/2025, serikali itaendelea kusimamia masuala ya malezi na makuzi kwa vijana wetu hapa nchini, kuandaa mfumo wa kielektroniki wa kusimamia na kuratibu masuala ya maendeleo ya vijana, kuwawezesha vijana kiuchumi kwa kutoa mikopo ili waweze kujiajiri na kutengeneza fursa za ajira.
Kando ya bunge hili nazungumza na baadhi ya wadau ambao wamesema bado kuna haja ya kuongeza nguvu katika kufanya kazi, ndiyo matarajio ya serikali yataweza kufanikiwa.
Ijayo. Na sisi kama watu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, kwa kweli bajeti hii ni nzuri sana kwetu. Tunashukuru kwamba tumeongezewa kidogo fedha na tutafanya uwezeshaji kwa kiasi kikubwa sana. Maeneo ambayo tutafocus katika mwaka ujao wa fedha ni pamoja na manunuzi ya umma, kwamba wanawake na makundi maalum, wazee, vijana waweze kushiriki kwa kiasi kikubwa kwenye manunuzi ya serikali. Kwa hivyo tutafanya mafunzo katika mikoa yote ya Tanzania bara, lakini si mafunzo tu, pia mafunzo yale yatahusisha jinsi ya kupata fursa za manunuzi, lakini na kurasimishaji wa biashara. Lakini hivi kitu kingine ambacho tutafanya, tunataka kupata takwimu za wanawake wote na makundi yote ya vijana, watu wenye ulemavu, Ili kusudi tujue katika uwezeshaji tunajipanga namna gani. Maana tunataka tufanye kama tathmini ili tuweze kutengeneza mpango kabambe wa kuwawezesha Watanzania katika kipindi kijacho. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumepanga kuyafanya katika kipindi kijacho. Lakini kitu kingine ni uwezeshaji, majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Utakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wetu alikuja na hii dhana ya majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Kwa hiyo lengo letu kubwa kwanza ni kufahamu majukwaa yaliyopo, yapo mengi, lakini ni kuhamasisha wanawake wengi waingie kwenye majukwaa na kuwa na program mahususi za kuwawezesha wanawake kupitia yale majukwaa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumejielekeza katika bajeti ya mwaka kesho. Yeah.
Na tukija kuangalia labda kwa nyuma, kulikuwa kuna ule mpango wa vitambulisho vya wajasiriamali, labda viliweza kuwasaidia kwa kiasi gani wananchi kwa ujumla?
Vitambulisho vile vilisaidia sana wananchi, kwanza kuwatambua kwamba wako wapi, lakini vile vile kupitia vitambulisho vile kuna watu walipata mpaka mikopo, na vile vile program za kuwajengea uwezo zilitengenezwa. Kwa hiyo ile dhana ya vitambulisho ni nzuri sana, na sasa hivi imepelekwa kwenye TAMISEMI. TAMISEMI ndio wanavisimamia kuhakikisha kwamba wanawaandikisha wajasiriamali wote na kuwapanga vizuri. Ni dhana ambayo ni nzuri sana kwa sababu inatengeneza kanzidata ya wajasiriamali ambao baadaye unaweza hata ukawapangia mpango mahususi ya kuwasaidia, aidha ni mitaji au ni kitu chochote kile.
Mkataba namba 155 unazungumzia uwepo wa mifumo ya kulinda wafanyakazi nchini. Lakini mkataba namba 187 unazungumzia promotion, uhamasishaji wa masuala ya usalama na afya. Sasa ukiangalia vitu vyote kwa nchini kwetu sisi, vyote tumetekeleza. Tuna chombo ambacho OSHA iko toka mwaka 2001. Lakini tuna sera ya usalama na afya mwaka 2010. Lakini tuna sheria ya usalama na afya, sheria namba 5 ya mwaka 2003. Kwa hiyo zote hizi ni mifumo ambayo nchi inatakiwa kuwa nayo ili sasa ishuke chini katika kuhakikisha maeneo ya kazi yanaboresha mifumo ya kulinda wafanyakazi.
Na labda tangu mmeanzisha hii OSHA, kuna changamoto zipi ambazo mnafikiri kwamba zinahitaji labda zifanyiwe kazi zaidi?
Tunasema siku zote changamoto ndio fursa. Changamoto ndio inakufanya ufikiri zaidi. Changamoto kubwa iliyopo naweza kusema kwamba ni uelewa mdogo wa masuala ya usalama na afya miongoni mwa wadau. Kwa sababu suala la usalama na afya ni suala la kumjengea mtu tabia. Tabia ya kuthamini mtu mwingine, tabia ya kuthamini kitu. Kwa hiyo sasa mara nyingi inatakiwa kuwe na approach ambayo inamfanya mtu aone thamani ya kile kitu. Na thamani ya masuala ya usalama na afya haiko direct, ni indirect, kwa sababu inakwenda katika production level, inakwenda katika afya ya mtu kuimarika, sio vitu ambavyo unaweza ukaviona hivi. Kwa hiyo sasa sisi tunakwenda mbele kuambia tukimlinda mfanyakazi atazalisha kwa tija, hata kuwa na ID, hata ugua, hutapata kesi. Lakini ukimlinda mfanyakazi utakuwa umelinda pia hata na huu mtambo unaotumika, kwamba yule mfanyakazi atatengeneza ile sense of ownership kwamba hivi mimi nikiharibu huu na huu ndio ugali wangu itakuwaje?
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.